Bwana, hii ni Emirates Stadium, Arsenal. Nimekuja hapa kwa ajili ya rafiki zangu wote wanaoshabikia Arsenal. Na lakini nawajulisha tu kwamba Arsenal taarifa washaipata kwamba kuna timu ilipigwa 5-1, na nimekuja hapa kuweka ushahidi. Yanga ilimpiga Simba 5-1. Sasa hizi taarifa lazima zifike kwa washika bunduki. Na huu ni mwendelezo wa mabango. Mabango yanaendelea kwamba kila uwanja upate taarifa na kila timu taarifa zifike. Bwana. Wazee wa kushika bunduki hao bwana. Hebu njoo kidogo. Mambo yangu haya mpira haya tena wakubali sana. Ama usishangae nimekula Bayern, Bayern hao huwa tunawapiga sana. Tunawapiga sana, tunawapiga sana. Hii chama kubwa, chama kubwa. Sasa nimefurahi sana kufika uwanja huu. Hii ni kwa ajili ya rafiki zangu wote wanaopenda Arsenal. Selemani Matimbwa, Jordan, wako wengi wanaopenda Arsenal.
Naye kama ulizani wananchi shughuli yao ya kubandika mabango baada ya kuwanyoa wekundu wa Msimbazi goli 5-1 katika dabi ya Kariakoo iliyofanyika Novemba 5 katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium, shughuli yao imeisha. Nikwambie tu ni kwamba shughuli yao bado haijaisha. Shughuli ya kuwakera mashabiki wa Simba bado haijaisha. Huyu ni shabiki aliyejitosa kupeleka picha ambayo inaonyesha Young Africa na ushindi wao wa goli 5-1 wakiwafunga wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club nje ya dimba la Arsenal. Baada ya kubandika mabango katika jiji la Dar es Salaam, wamebandika Zanzibar, lakini pia wameamua kupeleka hadi nje ya nchi. Salamu ziwafikie popote pale walipo mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, wakizidi kukeleka kwa hiki ambacho kinaendelea kufanywa na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Taarifa zinazidi kusambaa zaidi.